Kuwa mwangalifu sana na chakula na testi zako. Kuwa mwangalifu na kitu kinaitwa mionjo, radha. Ukiona pale kuku ameokwa kwenye oven barabarani pale, yani ulimi unakutoka udenda. Sema ningempata yule alivyookwa, yani amekuwa mpaka mwekundu mwekundu kama wakawia kawia si kawia kawia, kijivu si kijivu, yani ningempata na chips. Ukijaribu kuangalia masaa mawili yaliyokwisha, umetoka kula wali, nyama na soda juu, lakini leo umemwona kuku barabarani yuko anazungua kwenye moto, kwenye oven anazunguka, tayari umemtamani. Kula kula ovyo. Saa 12 umekula, saa 4 umekula, saa 7 umekula, saa 9, saa 10 umekula, saa 10 na saa 11, saa ngapi umekula, saa 2 usiku cha usiku, saa 6 unaenda kulala, unakahawa sio na nini unakula. Wewe unakulaje hivyo kama mchwa? Mwili wako ni kama kiwanda. Chakula kikiingia ndani yako, nyongo inaangushia chakula, kukisaga, kukimeng'enya. Chakula kinasagwa ndani ya masaa 4. Ile fats, ile glucose inaingia kwenye damu, inafyonzwa ndani ya utumbo. Kuna kama viutumbo kama vimekaa kama miba miba fulani, kama vimiba hivi, vinafyonza ile fats. Glucose inaingia kwenye damu, alafu yale makapi yanabaki, ndio kinyesi kile, ndio uchafu unaenda kuyatoa. Sasa umekipumzisha saa ngapi kwa kiwanda? Umekula saa 2, umekula saa 4, umekula saa 7, umekula saa 10, umekula saa 12, umekula. Unauchosha mwili. Mwili wako unahitaji pia kupumzika. Hakuna mashine inayozalisha muda wote juisi bila kupumzishwa. Inasaga tu matunda, matunda haipumzishwi, inakamua, hakuna. Itafanya kazi mchana, wakati mwingine baada ya masaa kadhaa wale wataalamu technical, wale technical bench wanawaambia watu wale wazalishaji wale, watu wa production, hey, zima mashine, huu ni muda wa kupumzisha mashine masaa 4 au masaa 3, pumzikeni na nyie. Wewe unapumzisha muda gani tumbo lako? Kama hujajipa nidhamu katika kula, utakwenda kaburini au kuzimu. Jipe nidhamu, jipe adabu, jiwekee nidhamu ya kula. Wakati mwingine kula mara moja asubuhi, alafu utakula kesho yake asubuhi, hata kama hauna ratiba ya kiungu ya kufunga. Jipe nidhamu. Siku nyingine kula mara mbili, kula asubuhi, kula jioni, inatosha. Kula saa 4, kula saa 12, inatosha. Adui hutumia chakula kuangamiza. Kuna wengine wamesaliti ndoa kwa sababu ya chakula. Kaidiwa chips kuku, kaenda kutoka na mwanaume. Kaidiwa gari, kamwacha mke wake, kaenda kutembea na mshangazi. Unakupeleka wapi huo mshangazi? Ukimbie, uache. Acha kupenda ahadi ahadi za kupewa nyumba, za kupewa magari, za kupewa pesa nyingi, zitakuwa kabla ya wakati.